Tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado.
Mpenzi wangu Rosie, nimekuita hapa leo, kuna jambo nataka tudiscuss kwa pamoja.
Ni jambo gani hilo mume wangu? Unajua ulivyonipigia simu nimepatwa na mshtuko sana. Nimejiandaa kwa haraka na nimefika hapa kwa wakati. Hebu niambie ni kitu gani hicho Mai?
Nisamehe sana kama nitakwenda kukukwaza kwa haya ambayo nitaenda kuzungumza Rosie, lakini sina budi kuzungumza ukweli kwa sababu nikiendelea kuficha itakuwa haina maana yoyote kwangu. Kwa hiyo lazima leo nikuambie ukweli. Je, upo tayari mimi nikuambie kile ambacho nimekuitia hapa?
Mimi nipo tayari Mai, niambie tu.
Sasa Rosie, iko hivi, mimi kiukweli nimekudanganya kwa muda mrefu sana, nimekuambia mambo mengi ya uongo, lakini leo nataka utambue kwamba mimi nina mke, tena siyo mke tu, nina mke na nina mtoto pia. Niliamua kukudanganya kutokana na tamaa zangu tu. Niliamua kukudanganya ili nipate kile ambacho nilikuwa nakihitaji kwa muda ule, lakini kiuhalisia ni kwamba Rosie, mimi sijawahi kukupenda, nilikutamani tu, na niliamua kutumia trick na mbinu ambazo nilizitumia kwa kukudanganya kwamba nitakuoa ili nikupate, lakini kiukweli mimi tayari na familia. Nimeamua leo hii nifunguke kwako ili uweze kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kwenye akili yako unategemea kwamba ipo siku mimi nitakuoa, lakini haipo hivyo.
We James, unazungumza nini? Mbona mimi sikuelewi kabisa? Leo una kitu gani? Unazungumza maneno gani hayo? Mbona sikuelewi wewe? Una nini?
Ndio maana nikatanguliza samahani Rosie, nilijua itakuwa ngumu sana kwako kuelewa maneno yangu, lakini ndio ukweli. Nilichozungumza sio ndoto, haupo ndotoni, nazungumza ukweli. Mimi nina familia na ninachokitaka hapa ni wewe kuchagua njia sahihi. Sasa usiendelee kupoteza muda kwangu, ukiamini kwamba ipo siku mimi na wewe tutakuwa wamoja na kuwa familia. Tafadhali naomba unielewe Rosie.
We James, na mashavu yako kaa kenge mjamzito. Hivi unajisikia vizuri maneno yako? Unasikia vizuri mambo unayoyazungumza? Na unadhani ni mepesi kama unavyoyazungumza kwamba naweza kuyachukua na kuyahimili? Hivi James, unakumbuka tumeishi kwa miaka mingapi ukiwa unanidanganya tu, afu leo hii unasema kama hivyo? Na kuambiaje James, nitaacha kanisa kwa ajili yako, lakini nitahakikisha na kukomesha. Huwezi kunipotezea muda. Umekula vya kwangu vingapi? Nimekusaidia kwa mambo mangapi James, afu leo hii unaniambia mambo ya kijinga kama hayo. Sasa nakwambiaje, tutaenda sawa.